Naam, ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Jukwaa la Katiba limemteua Jaji Mkuu mstaafu Barnabas Samatta na mhadhiri na mwanaharakati maarufu Afrika Mashariki Profesa Patrick Lumumba kuendesha jopo la upatanishi wa pande zilizopingana katika mchakato wa katiba mpya nchini Tanzania. Mwenyekiti wa jukwaa hilo Deus Kibamba amesema hatua ya kuwateua wawili hao inatokana na dalili za kukwama kwa mchakato wa katiba mpya na hata kushindwa kupatikana kwa katiba yenyewe kama ilivyoahidiwa na serikali kuwa ingepatikana kesho tarehe 26 Aprili 2014.
Wafugaji wamehitilafiana kabisa na wakulima kuhusu katiba, na mtaona huko mbele haitakuwa tu wanasiasa wa Ukawa na Watanzania Kwanza, kuna makundi yatagombana hapa, ni vibaya sana. Kwa sababu nini? Tutakuwa tunavutana kutetea masilahi. Of course jukwaa la katiba sisi tumeshaamua maudhui, sisi hatutavutia upande wowote, lakini yako makundi, wakulima dhidi ya wafanyakazi, wakulima dhidi ya wafugaji, wavuvi dhidi ya sijui akina nani, watu watavutana sana.
Tuendelee na Kurasa. Manispaa ya Kinondoni jijini Dar es Salaam imewataka wananchi wanaojenga katika maeneo ya wazi kutofanya hivyo, kwani zoezi hilo linaweza kuwaletea athari nyingi ambazo zingeweza kuzuilika endapo wangefanya utaratibu mzuri wa kuacha kujenga katika maeneo hayo. Hayo yameelezwa leo wakati zoezi la bomoa bomoa lilokuwa likisimamiwa na manispaa ya Kinondoni likiendelea katika eneo la Sinza E mara baada ya manispaa kukataza ujenzi katika eneo hilo lililobainika kuwa limetengwa kwa shughuli maalum za michezo na kutoa notisi.
Kwa mujibu wa sheria, maeneo ya wazi yanapaswa kuwa wazi, yatumike kwa shughuli za kijamii, kwa maana watoto kucheza na vitu vingine, sio kuvamiwa. Kwa eneo hili ambalo linavunjwa leo ni eneo la wazi ambalo wahusika wanafahamu. Upande wa mbele, kwa mujibu wa ramani, palikuwa panaonekana kwamba ni eneo ambalo la biashara. Yule bwana akazungusha, akaengafu, akaweka vibanda, akataka kupachukua kote. Miaka miwili nyuma, serikali iliweka bango kumjulisha kwamba eneo hili ni la wazi, unatakiwa uondoe mwenyewe. Bango nafikiri utaweza kuliona pale lipo limewekwa. Lakini katika hali ya kusikitisha, japo miaka miwili imepita, hajafanya hivyo.
Wajibu wetu sisi ni kusimamia mali ya umma. Mimi nipo hapa kwa niaba ya wakazi wa Sinza, na eneo hili ni la wakazi wa Sinza pamoja na Watanzania wote na wananchi wa manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo uvunjwaji wa eneo hili na maeneo mengine ambayo yatavunjwa kwenye kata ya Sinza ni ule utekelezaji wa mabango ambayo tuliyaweka kwa maana ya kutambua maeneo ya wazi, na tutaendelea kuvunja kwenye maeneo hayo mengine yote ambayo yamewekwa mabango kwa ajili ya kutambuliwa kwa maeneo ya wazi.
Wahusika karibia wote walishapewa taarifa, tuliweka mabango yetu, na kabla ya kufanya uvunjaji tulileta ilani za kuvunja ambazo huwa tunatoa kwa siku 7. Usipotekeleza mwenyewe, halmashauri kama halmashauri inatekeleza, na inavyotekeleza gharama za uvunjaji mhusika anazifidia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la viwango nchini Tanzania TBS limewataka wafanyabiashara wanaozalisha bidhaa zao kuhakikisha kwamba wanazingatia ubora wa bidhaa hizo ili kudumisha soko na kuwa na mahitaji ya bidhaa zinazokidhi viwango. Wito huo umetolewa leo jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi wa TBS Bwana Joseph Masikitiko wakati alipokuwa akikabidhi vyeti vya ubora wa bidhaa kwa wafanyabiashara zaidi ya 50 ambao wamekidhi viwango vya ubora katika bidhaa zao.
Pale mnapokuwa na mashaka, shirika lenu liko wazi wakati wote, wasiliana nasi, tutawapeni maelezo. Wazalishaji wa ndani wakubwa na wadogo na waagizaji wa bidhaa kutoka nje, tutashirikiana. Basi naweza kuwahakikishia soko la Tanzania litakuwa na bidhaa zilizo bora.
Kwa kweli leo tumekabidhiwa cheti rasmi na Shirika la Viwango Tanzania kwa kudhibitisha kwamba bidhaa zetu zina ubora sawa kabisa na ambazo zinafaa kwa matumizi ya binadamu.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.